Naitwa Edward Maarifa Mwanga, natokea hapa Mongola Ndege, Dar es Salaam. Mada ya leo inaelezea habari ya watoto yatima juu ya jamii, kwamba jamii namna gani inavyowatunza watoto yatima, kwamba watoto yatima ni watoto ambao wamefiwa na wazazi wao. Hakuna mtoto hapa duniani ambao angependa baba yake afe, lakini imetokea kama ghafla automatically kwamba amekosa wazazi. Lakini basi watoto hawa wanapokosa wazazi ambao wamefiwa na wazazi wao, watoto wanakuwa wanaishia maisha ya mitaani, wanakuwa omba omba, hawana msimamo wote wa maisha. Lakini nataka niwaambie kwamba watoto hawa wana haki sawa na watoto wengine. Watoto hawa wana haki ya kupata elimu. Watoto hawa wana haki ya kulindwa. Watoto hawa wana haki ya kupendwa. Kwa hiyo sisi wa jamii, wazazi, lazima tuwatunze watoto ambao wamekosa wazazi wao. Maana wapo wazazi wengine wanaonyang'anya wale watoto mali za wazazi wao, kwamba watoto wana baba yao kawachia nyumba, kawachia fedha, kawachia magari, lakini wale wazazi wanachukua, wanaonyang'anya au wale watoto wamefiwa na wazazi wao. Lakini ushauri wangu tena ni kwamba lazima sisi wazazi tuwapende sana watoto waliofiwa na wazazi wao, tuwapende, tuwape elimu, tuwasaidie kama tunavyosaidia wazazi wetu, ili watoto nao wawe watoto kama wa kawaida, watoto wa Kitanzania, watoto wa kidunia, watoto wa kiulimwengu, kwamba wawe na haki sawa, wasome mpaka chuo kikuu ili waishi maisha yanayompendeza Mungu. Asante sana.
Mimi naitwa Mohamed Musa. Makazi yangu niko Gongo la Mboto, kazi zangu za kiufundi. Yaani kutokana na watoto yatima inatakiwa tuwasaidie sana watoto yatima, tusiwanyanyase mtaani wakawa kama machokoraa. Lingine, kuna wazazi wengine inastahili kuwakalisha chini kutokana na watoto yatima, na serikali nayo kidogo nayo ichangie ili tuwe pamoja nao, tusifuge watoto wahuni, watoto wajue kusoma, wote wa Tanzania, tusinyanyase watoto yatima. Asante sana.